Leader, our governor, Governor Orengo, asante sana kwa kuja to grace our event today. Your presence only alone, your present only, kizungu unajua sometimes inachanganya kidogo na unaelewa. So your presence alone, it gives us like we have friends there out who are also working together with us. For me, nataka nishukuru sana Mheshimiwa Wamunyinyi for the great step that you have done, because we really wanted to empower this party. Na Mheshimiwa Eugene, tunakupatia baraka zetu zote na nguvu yote ili ya kwamba utuongoze, kwa sababu tunataka ikifika 2027 wewe unakuwa pale mbele. Na hii chama chetu cha DAP, apart from hiyo vyama, hii ndio chama kimekuwa na mikutano mingi sana kulingana na compare na other parties. Hii ni kuonyesha kwamba DAP is a more organized party and vibrant party ambayo come 2027 itakuwa imesweep in entire Western Kenya na other parts of this country. Sasa mimi nataka niambie vijana ambao wako huko nje ambao wanataka kuwa na any wako na need ya kuwa leaders wakuja join, kwa sababu hii chama imeproduce one of the youngest leaders ambaye pia alikuwa hana chochote. Na hapa sasa mimi na invite mkuje mjuane hapa. Kando na hiyo, mimi Waziri Eugene nataka nikushukuru sana ile speech ambayo ulitoa kule tukiwa kule Busia, na wakati ambao ulikuwa unauliza serikali, kwa sababu sasa hii ukiangalia hii serikali ni serikali ambayo saizi yani ni ile ambayo inaokota ushuru katika yani hiyo ndio inaongoza. Hakuna serikali nyingine imeokota ushuru kuliko serikali hii yenye ambayo iko hapa. Na tena kando na hiyo, hii ndio serikali ambayo hakuna subsidies za petroli, hakuna subsidy ya chochote, wamefanya ile cost cutting ya budget. Sasa hii uchumi, counties hazijapata pesa, suppliers have not been paid, CDF haijapata pesa. Sasa unaangalia kwamba hii country inaweza enda kitu inaitwa recession whereby there's no money in the circulation, lakini wale wako tu pale. That's why ndio tunasema mara hii tuamke, ili ya kwamba tuseme tusidanganywe na mambo ya maombi. Maombi yetu tunaomba tu, hata mimi naombanga tu, lakini tuambie serikali itufanye nini, isaidie, ikae chini, iulize pale mahali pako hii impact ya wamesema ati wanakata tax ya subsidies, impact yao kwa economy ni nini, na hii pesa ambayo wanaokota hii inaenda wapi? Sasa hiyo ndio maswali tunataka kuanza kuuliza kwa hizo mikutano zetu. So mimi siwezi ongea mengi kupitia hapo, lakini sisi tuko kwa imara kwa chama chetu cha DAP. Hii chama yani chama iko juu, vijana mko huko nje mkuje. Sasa mjanipatia chama cha vijana, mimi nitaka nikuwe kiongozi wa vijana, party leader. Unanifanya aje? Asante sana, thank you so much.
Tutakupatia hiyo, mheshimiwa.